Msaada gani ambao mmeupata?
Mimi msaada ninaoomba ndugu zangu, jirani zangu, unijui sikujui, masikini ya Mungu, mama yako alikuwa kukuzaa. Msaada wako mimi ninachoomba mimi, munisaidie pa kukaa ndo hivi, ninakaa juani kutwa hii tangu kuanzia asubuhi mpaka saa hizi niko juani.
Na
Ndo naomba kwa rais anisaidie mwanangu, sina la kumpa, tampa Mungu, lakini mimi sina malipo ya kumlipa. Mwenyewe Mwenyezi Mungu ndo atanilipia. Mimi watoto hawa wote, familia hii unaiona hapa yote ya kwangu, wajukuu zangu tu, sina mtoto hata mmoja, wote pukutu. Hapa nilipo niko mtu, hao wote nimewalea ukiwa tu, hao sina baba zao, sina wala nipo tu mwanangu, nikisema sana nalia tu, mimi siwezi.
Siku 55 zilizopita nilikuja katika eneo hili na leo kilichonirudisha, kwa maana nilivyokuja ilikuwa ni ombi la watu ambao walivunjiwa nyumba yao kutokana na swala la mkopo. Lakini leo kilichonirudisha ni haki kutendeka na kufanikiwa kukabidhiwa ardhi yao. Mbali na hayo binafsi ambayo nimeongea mimi, lakini furaha yao kubwa tunaenda kuisikiliza kwa maneno yao, nikiongea wajukuu, lakini pamoja nikiongea na bibi ambaye mwenye hili eneo. Je, furaha yake kubwa ni nini haswa baada ya kukabidhiwa ardhi yake? Kama nilivyosema hapo awali, jambo letu tunamshukuru Mungu lilienda salama na tuko na moja ya mwakilishi wa familia. Kaka, habari yako?
Salama.
Vipi za michakato?
Mungu amesaidia, jambo limeenda vizuri. Japo ni la muda mrefu na lilitusumbua, lakini tarehe 9 tulifikia mwisho wa swala letu. Nashukuru ambapo tuliitwa mahakamani, tukasomewa hukumu na bibi amepewa haki yake.
Na kikubwa kilichokuwa kinaendelea pale mahakamani baada ya kufika, mliambiwa nini na nini? Kwa sababu mara kwanza nakumbuka vizuizi vilikuwa vingi kidogo.
Vizuizi vilikuwa vingi, lakini ukimshirikisha Mungu na ukimwamini kila kitu kinaenda. Tulipewa summons, tukaambiwa tarehe 19 twende mahakamani, lakini kabla tarehe 19, tarehe 28 tulivunjiwa ya mwezi wa pili, ambako tarehe 19 itakuwa twende mahakamani. Japo si tulipinga, lakini havikukubalika, vikaonekana jamaa kama yuko kihalali kuvunja, japo hakuna karatasi, hakuna document wala hakuna eviction, lakini tukaona sawa, kwa kuwa tunaamini sheria na tunamtegemea sana Mungu, tulisubiri tarehe 19. Kweli tulivyoenda tarehe 19 ilisomwa na kusikilizwa kesi yetu vizuri, tukaambiwa kwamba nendeni, tutapigiwa simu kwa ajili ya kuja kusikilizwa hukumu. Na kweli tumekaa tarehe 8 saa 10 tunapigiwa simu kwamba tarehe 9 tunatakiwa mahakamani mwezi wa 3. Kweli tulienda, na tulivyoenda inshallah Mungu alijalia kila kitu na kila kitu kilikuwa upande wa bibi, kwa sababu tulimtegemea sana Mungu. Ilisomwa hukumu ikaonekana bibi ana haki na akakabidhiwa eneo lake.
Kwa upande wenu nyinyi binafsi mlikuwa mna mwanasheria wenu ambaye alikuwa anawasimamia?
Sisi tuna mwanasheria, alafu kuna mtu mwingine anatusimamia kutuongoza kisheria. Pia tunao watu wawili wametusaidia sana, na hata siku ya kusoma hii hukumu, japo wao hawakuingia, mimi ndo niliingia ndani mle kusomewa hukumu, maana kama ni mwakilishi wa bibi. Nao wapo na mpaka sasa wapo na bado wanatupa muongozo. Mpaka jana nilikuwa nayo, wametupatia hizi nakala za hukumu na mambo mengine yanaendelea kwa ajili ya taratibu za kwenda ardhi kufuatilia hati yetu.
Okay. Baada ya hukumu kutoka, je, hayo makabidhiano mengine labda ya makaratasi, hati yenu ni baada ya muda gani mmeambiwa?
Hatukupewa muda kwa sababu tuliambiwa kwanza tufate, tuhakikishe tunapata nakala. Tukishapata nakala ya hukumu ndo tutakapokwenda ardhi, nao watatupa utaratibu wao, muda watatugaia wao wa kutugaia hati yetu, kama wataanza kutugaia ofa kabla ya hati au watatupa hati moja kwa moja basi. Lakini kwa amri ya mahakama, kwa sababu walifuta kitu chote cha wale jamaa walichokianzisha, vyote vilifutwa, hakuna hata kimoja cha halali. Kwa hiyo sisi, hata mwanasheria asubuhi alivyonipigia tukamwambia tunaweza tukatumia namba Na hati ya ile ile Bi Juto hali ya mwanzo, kwa sababu hizi zao za forgery zote zimefutwa. Nikamwambia sawa. Yaani aliniambia hivyo, nikaenda kama akitokea mtu anataka kununua kabla hatujapata hati tuna nakala. Akasema tukipata hati hii nakala, akitokea mtu anayetaka kununua tunaweza tukaenda naye ardhi tukabadilisha jina moja kwa moja kutoka kwa Juto kuhamia kwake, kwa sababu sisi mpaka sasa tunatumia hati ile ile ya Juto Ali na jina hilo hilo hatujabadilisha.
Kwa upande wa hukumu ya eneo nikimaanisha ardhi tayari imeshapita, mmepatiwa eneo lenu, si ndio? Je, kwa sababu mlivunjiwa, ni nini kinafuata kwenye masuala ya kuvunjiwa? Kuna malipo ambayo mtapatiwa au hii likoje kisheria mlivyoambiwa?
Kisheria, ili mwanasheria wangu alivyoniambia, baada ya kufuatilia nakala, kuna kesi itafunguliwa ambao ni madai, lakini itabebeka kama jinai, kwa sababu watu wamevamia, wamevunja eneo la watu bila utaratibu. Huo ni wizi na vitu vingine. Kwa hiyo hii taratibu ya kufungua hii kesi ni ipo, na yeye lazima atatulipa, kwa sababu sisi tutafungua kesi ya jinai, tunamdai mtu ambaye alivamia eneo letu likiwa tunaishi humo ndani akatufanyia fujo ya kuvunja. Na ikiwa ili eneo lina mgogoro na mgogoro hauhusiani na kuvunjwa nyumba, kwa sababu ana oda, ingetoka oda ya halali ya kuvunja tusingefanya chochote. Lakini kilichopo sasa hivi baada ya kupata nakala, kesi inaandaliwa. Itakapoandaliwa kesi, nadhani ni jinai, haitochukua muda mrefu, kwa sababu eneo lipo na ushahidi wote tunao, na hata watu waliokuja wote tunao kwenye makaratasi yetu. Kwa hiyo hatutoshangaa sana mahakama ikiamua kufanya hili zoezi, ni lazima atujengee, ila tutashangaa ikichelewesha sisi kujengewa wakati tumeshinda kesi na bado tuko nje.
Hivi mpaka sasa hivi ni takriban muda gani?
Sasa hivi tuna siku 50 kasoro kidogo. Yaani 50 kasoro siku 2 au 3, kwa sababu tangu tarehe 28 mwezi wa pili na mpaka leo tuna tarehe 14 ya mwezi wa tatu. Ni siku 45 46 zimeshapita, tuko nje. Na bibi ameshinda kweli, lakini hakushinda eneo. Bibi alikuwa anashinda nyumba ambayo alikuwa anaishi na ndio alikuwa anaitetea. Lakini hapa sasa hivi ameshinda, bado yuko nje, mazingira yale yale. Akijabadilika kitu zaidi ya furaha tu ya moyoni kwamba ameshinda kesi. Lakini analala wapi, anaishi vipi, hiyo bado iko tatizo lile lile kama la mwanzo mlivyokuja mara kwanza mlivyolikuta, ndio lipo hivyo hivyo, halijabadilika.
Na nakumbuka mara mwisho ambapo nilipokuja uliniambia kwamba kuna msaada ambao mlikuwa mnatakiwa mpewe kama matenti na serikali za mitaa za hapa. Je, huo ulifanyika au ni nyinyi wenyewe mlifanya jitihada zenu mpaka mkaamua kujenga hivi ili muendelee na maisha?
Ya mheshimiwa mbunge na mkuu wa wilaya walitusaidia tenti. Tulinunua baadhi ya turubai, lakini hazikukaa muda mrefu kwa sababu tulinunua ni zile soft kabisa, ni laini. Kwa hiyo zilivyonyeshewa kupigwa jua zikachanika. Hizi tulizoweka juu sasa hivi ni jitihada tu zetu wenyewe za hapa na pale kujaribu kutafuta kwanza hifadhi, tukae kwa utulivu, tujue tunafanya kitu kinachofuata. Lakini hiyo misaada bado inahitajika, ikiwemo hayo matenti, ikiwemo yani makazi tu yawe mazuri, lakini sasa hivi tunapigania kuzipata bati, ndio tunachoomba.
Ukiachilia mbali hukumu ambayo imetoka ya kukabidhiwa, nyi mmeshinda kesi. Je, kwa yule mtu ambaye alifanya hivyo, alimlaghai bibi, yeye kama yeye amehukumiwa kitu gani?
Yeye bado hakuhukumiwa chochote, sawa, kwa sababu ile mahakama pale ilivyotoa tu hukumu hii, sawa, ya bibi kwanza kumpa eneo lake, na hisi itakapokuja kesi ya jinai hapo yeye lazima ataanzia polisi, wataanzia wapi? Kwanza lazima ashikiliwe kwa sababu ni amefanya kosa. Alafu sasa hapo ndo baadaye sheria za hukumu yeye kuhukumiwa, hata akilipa fidia inawezekana na hukumu nyingine ikamkuta kwa sababu kwa ile tukio alilofanya.
Na hapo mahakamani mlikuwa mnakutana?
Yeye tangu twende hii tarehe 10, tangu avunje, mimi sikuwahi kuiona sura yake, sio mahakamani sio wapi, ila yule mwenzie Lucas Komba alikuja siku ya judgment alikuja, lakini siku ya hukumu alikuwepo tu mwanasheria wao, wao hawakuwepo. Lakini tunasikia za chini kwamba anazurura, anaenda pale pale kulikuanzia tatizo, ndipo anapoanzia kwenda. Nasikia anaenda hadi serikali za mitaa sasa hivi mwenyewe. Sijui anachofuata, ila labda nahisi kuna vitu anatengeneza vya kiutapeli kama alivyotengenezaga mwanzo. Sijui, lakini nasikia tu kwa watu kwamba anaenda. Na mwenyekiti wa serikali za mitaa kama atakuwa na ushirikiano au kama atatutupa kama mwanzo sawa, lakini kama atakuwa na ushirikiano yapaswa hii inapotokea chochote awai na sisi kutufikishia ili tujiandae.
Mtazamaji wa ZamaradiTV, mimi siku ya leo nina furaha sana kwa sababu nilichokuwa habari ambayo niliripoti kwa namna moja ama nyingine tumeweza kusaidiwa na familia mpaka sasa hivi ina furaha kama unavyowaona hapo wanaongea, na huyu ni mmoja wa mwakilishi wa familia hiyo. Chochote ambacho unaweza kutoa shukrani kwa watu ambao waliwasaidia katika siku hizi 55 za maumivu.
Sisi tunashukuru kwa kila kitu na tuna furaha pia kwa sababu tumepata eneo letu, na kilio kikubwa kwa sasa hivi tulicho nacho, yani ili kituongezee furaha zaidi, ni ujenzi wa hilo eneo letu. Hilo la kwanza. Kitu kingine cha pili ambacho kitatufurahisha ni kupata baadhi ya misaada kwa ajili ya kujihifadhi vizuri katika eneo letu wakati tunasubiri kesi yetu au tunasubiri familia tuamue kitu gani kwa ajili ya eneo letu. Ndio tunachosubiri sasa hivi na tunakiomba na tunashukuru media kama Zamaradi hivi mmetutembelea tangu mwanzo, mmetushika mkono mpaka sasa. Tunashukuru, na wengine ambao walikuwa upande wetu tunashukuru, hata wale ambao hawakuwa upande wetu sisi pia tunawashukuru, kwa sababu sisi tunamtegemea Mungu. Vingine hivyo tunaamini hata huyu ambaye hategemei Mungu naye na Mungu anaomba vile vile. Kwa hiyo sisi hatuna cha zaidi wala hakuna sisi cha kulipa kwa nyie, ila tunahitaji muendelee kutupush. Kama mtaona kokote kuna support ya kuweza kutusaidia sisi, tunashukuru mkitusapotia pia, kituja kutusaidia sawa, lakini tunahitaji sana msaada kutokana na mazingira tunayoishi sasa hivi.
Aya, asante. Nadhani Watanzania hapo hilo watakuwa wamelisikia. Kwa sasa hivi kitu kikubwa ambacho wanahitaji ni msaada kutokana na mazingira yao ambavyo yalivyo, na kama unavyoona hapa nadhani mazingira yanajieleza. Kuna watoto, lakini pia kuna bibi ambaye yupo hapa, lakini pia familia kwa ujumla. Sasa mimi nilikuwa naomba niongee na bibi.
Sawa, bibi yuko hapa ndani.
Yupo ndani? Haya, asante. Odi.
Karibu.
Odi. Bibi amelala? Ja, tumwamshe. Bibi kalala.
Karibuni jamani.
Haya, bibi kalala. Nisaidie kumwamsha.
Bibi, binti mzee, nyanyuka.
Bibi.
Amka.
Bibi. Amka bibi yangu. Mimi mjukuu wako wa ZamaradiTV nimekuja kukutembelea. Nimesikia umeshinda kesi. Amka tuongee kidogo, uwashukuru wa Tanzania, watu ambao wamewasapoti mpaka mmeshinda kesi yenu.
Naumwa bwana.
Njoo kwa
Ana kiti cha kuegemea. Nije nikae kwa huko.
kuhangaishwa hangaishwa tu utakosa kula.
Mwili unaniuma mwanangu wewe, hatari mwili
Amehangaishwa, amefanya. Mwili unakuuma.
wewe, usiseme.
Pole bibi. Aya, je, mimi naomba nikae hapa tuongee. Shikamoo.
Habari zako za nyumbani?
Salamu. Nguo. Naomba kanga. Unifunike hapa nguo.
Yaani homa nakwambia tangu lini sijui, basi inanihangaisha.
Funike hapa nguo. Na nili inaonekana sijui.
Bwana jambo.
Ajabu. Bibi jamani, hongera sana, nasikia umeshinda kesi yako.
Asante sana.
Unanikumbuka kwanza? Unanikumbuka?
We si nani kamwenzie nani huyu nani Mwanaisha
Anachanganya mada sasa. Haya, muoje. Muulize.
Sawa bibi.
we,
Ehe, hongera kwanza kwa kushinda kesi.
asante.
Una kitu gani cha kuambia Watanzania baada ya kukabidhiwa eneo lako?
Mimi kwa kusema ukweli nashukuru Mungu kuniokoa na hili jambo nimehangaika nalo na mwanangu huyo miaka miwili nzima, mpaka Mungu kunipokoa hapa. Nashukuru Mwenyezi Mungu na Mtume na huyo aliyompa nguvu ya kutembea, maanake mimi sitembei. Mwanangu huyo ndo mwenye alikuwa anatembea, kazi yangu kukaa tu, akirudi niwaulize Basi wananiambia tumekwenda tumerudi, huyo nani mwenye kesi alikuja, haya amekuja, basi kama amekuja vibaya kukosa sisi kwenda sawa, lakini wazali yeye anakuja, nashukuru hivyo hivyo. Basi ndo tunaendelea endelea mpaka hivyo hivyo. Wiki hii ya juzi ndo wananiambia Saidi unaitwa nani huko mahakamani. Mnaitwa mahakamani kuna nini? Uliko kuuza nyumba, ulijua kuuza nyumba tu, kumbe hujui na matatizo yake. Basi nyumba ile leo ndo inakwenda kuchukuliwa leo. Ananitania, anambia haya, kama anakwenda kuchukuliwa na akachukue kama nguvu yangu achukue. Ukiona hivyo si nguvu yangu, Mungu alinipa kunionyesha tu hichi kitu hichi wenzako duniani kuwa napata. Basi mara makwenda mahakamani, mara nusu sana muona anarudi. Alivyomuona roho yote ilifanya tii. Jamani, mtaniua jamani. Wakanambia hakuna bibi, wewe kesi yako makwisha, uchawi wenu wa kina Ncheni huo umepamba moto. Miloga mpaka nsika. Nikamwambia haya, kama ni miloga mpaka nsika, nashukuru kweli kweli. Ushapewa nyumba yako, umepewa ukae hapa hapa. Kaambia haya, nashukuru yote, nashukuru Mwenyezi Mungu na Watanzania wenzangu. Maana yake sio peke yangu, Watanzania nawashukuru. Huyo Samia huyo simjui, nasikia tu hivyo hivyo, lakini ningelikuwa karibu ningelikwenda, lakini mbali na sikujui. Lakini wanaokwenda wanatosheleza. Basi ndio huu mwanangu.
Haya bibi, hongera sana.
Asante.
Kwa sasa hivi mazingira yalivyo, msaada wako mkubwa sana ambao unauhitaji hasa kwa sasa hivi ni nini? Kwa sababu bado prosesi za makabidhiano zinaendelea. Kwa sasa hivi kwa mtu yoyote au Mtanzania ambaye anahitaji kukusaidia, ni nini hasa unaomba akusaidie?
Mimi kwa sasa hivi tabu yangu hii unayoniona hii nilala chini nagalauka kucha mvua yote hii unaponiona tangu imeanza mvua mpaka inakwisha mvua leo. Kwa manake tuseme leo ndo tunaiona mvua hakuna, lakini siku hizi zote hizi mvua inanyesha hatari, na mimi ndo na mvua na mama kuchwa kutwa mpaka jioni, ndo shida yangu kubwa hiyo. Nashukuru Mama Samia, namshukuru kwa wema wake alionitendea. Sina cha kumlipa maskini ya Mungu, sina hela hapa nilipo, nimekaa kaa mtu tu, hela zote nilimaliza kwa mdudu yule. Kanichachafya mwenzangu, hela nilimaliza fyu. Sina senti tano hapa nilipo, nahangaika mwenyewe, njaa inaniuma, cha kukila sina, hivyo hivyo nakula ukoko wa meno.
Aya bibi, mimi nashukuru kwa kukuona una furaha, eneo lako limerudi. Hivi ambavyo vimebaki ni vitu vidogo, mandhari kama hadhi yetu tumeshaipata, basi hivi ambavyo vimebaki nadhani Watanzania pia wanaweza wakakusaidia tukavifanikisha, tukaachana na hizi mahangaiko ya hapa na pale ya hali ya hewa ambayo yanaendelea.
Mwisho wake nitatukana bure. Mdomo wenyewe kusema kwenyewe baba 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 baba, naweza kusema wale walikuja kufanya kazi, walikuja kufanya kazi ya wizi tu. Walai mwanangu, nilikuwa na misufuria ile mikubwa mikubwa ya kupikia mashughuli yale, nilikuwa nayo ndani humu mitatu. Basi yote ndo akaja wakabeba yote yote, wakanyakua nyanyu auo na vitanda wenye kuvunjwa miguu, wameteteuliwa miguu, sijui aliwataka kuchekea saa ingine mazuri, saa ingine mabaya.
Basi sawa bibi, mi nadhani hii yote ni furaha uliokuwa nayo kutokana na ambavyo yani furaha bado ipo kutokana na kuipata ardhi yako. Mtazamaji wa Mtaani, mtazamaji wa ZamaradiTV, mimi na furaha kwa sababu bibi tayari anacheka na usoni kwake unatabasamu kutokana na kukabidhiwa ardhi yake, na ndio kilikuwa kilio kikubwa. Kama uliangalia kipindi kilichopita, nadhani ulimuona bibi alivyokuwa amesononeka, anaomba msaada kwa Watanzania, lakini tunamshukuru Mungu haki yake ameweza kuipata. Hapa nimeongea na bibi, bado naendelea kuongea na watoto wake waweze kutuelezea furaha ambayo wako nayo. Usitoke ZamaradiTV, home of reality. Bado tunaongea na watoto au wajukuu wa bibi ambao wana furaha kutokana na kupata haki yako. Heshima yako baba.
Asante sana mheshimiwa mtangazaji. Mimi naitwa Ismaili Musa, mjukuu wa huyu bibi, ndio mjukuu mkubwa kabisa. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha kwanza siku ya leo. Jambo la pili, nawashukuru viongozi wote wa nchi hii ambao wamelisikia hili jambo wakatusukuma kwa mbinu zozote au kwa mfumo wowote. Cha kuomba bibi, haki imetendeka. Tunashukuru idara ya mahakama, bibi amerudishiwa haki yake. Sasa tunaomba serikali itusimamie kuhusu hii jinai ambayo tumefanyiwa. Tumevunjiwa nyumba na tujue hatima yake itakuwa vipi. Kwa hiyo tunaomba serikali ifuate katiba ya nchi inavyosema. Kama kushinda, bibi ameshinda, mahakama kuu ya nchi imempa ardhi yake, maana nyumba hamna tena, hamna nyumba. Kwa tunachoomba sasa serikali tusimamie huyu bwana atujengee hii nyumba au ampe bibi fidia yoyote kulingana na hii nyumba, thamani ya nyumba yake.
Ndio hilo tu.
Ni hilo tu, sababu mambo mengi tumeongea kwenye vyombo vya habari na wewe mwenyewe mtangazaji ukiwa kama shahidi. Ila kwa hapa tulipofikia tunamshukuru Mungu na tunaishukuru serikali, Mama Samia na viongozi wake wote tunawashukuru. Na tunamshukuru pia mkuu wa wilaya kwa kutoa kibali cha kuvunja hii nyumba, amesukuma kesi imeenda mbele. Na yeye tunamshukuru. Maana yeye asingetoa kibali cha kuvunja nyumba hii mpaka leo kesi ingekuwa bado inaendelea. Tunamshukuru sana, Mwenyezi Mungu amzidishie. Azidi kutoa vibali kwa familia zingine dhaifu kama sisi.
Sawa, haya ndo yalikuwa maneno ya mjukuu mkubwa wa bibi, pamoja na shukrani zote ambazo anazitoa, lakini pia anasema kwamba sasa hivi kikubwa wanachokiomba ni waweze kujengewa nyumba yao irudi kama zamani ambavyo imekuwa. Kwa hiyo naomba serikali ya awamu hii iweze kuwasaidia ili nyumba yao iweze kurudi na maisha yaendelee kama zamani. Baada ya kuongea na familia, lakini tumeweza kupata viongozi wa kiserikali, na hapa tuko na msaidizi wa mbunge wa wilaya ya Kinondoni, Bwana Mheshimiwa Abbas Tarimba, si ndio?
Yeah.
Habari yako?
Salama salama.
Unafahamika kama nani?
Mimi nafahamika kwa jina la Zakaria Amri Salum, ni msaidizi wa mbunge wa jimbo la Kinondoni Mheshimiwa Abbas Tarimba. Hapa katika jimbo hili anaongoza kata 10. Mheshimiwa Tarimba Abbas Tarimba. Naam.
Na kwa sababu anaongoza kata, swala hili lilivyotokea la hawa Wenyeji wa eneo hili ama wananchi wenu kuvunjiwa nyumba, nyinyi ni hatua gani za haraka haraka mlizichukua ili kuweza kufanikisha waweze kupata haki yao ya msingi?
Kama familia baada ya kuvunjiwa nyumba hii, familia waliona kimbilio lao la mwisho ni kwa Mheshimiwa mbunge Abbas Tarimba Abbas, mbunge wa jimbo la Kinondoni. Familia hii ilivyokuja ofisini, Mheshimiwa mbunge alipokea, na kwa sababu pia ni wananchi wake na pia ni wajibu wake kuhakikisha kila raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayeishi katika jimbo hili ambalo linaongozwa na Mheshimiwa Tarimba anapata haki yake. Wanasema ya Kaisari apewe Kaisari na ya Mungu apewe Mungu. Kwa hiyo tukapambana na kuhakikisha familia hii inapata mwanasheria mzuri ambaye anaweza akawasaidia. Mheshimiwa mbunge akawapa mwanasheria mzuri kwa sababu kesi ilikuwa mahakamani. Lakini mwanzo aliwasaidia mahitaji muhimu kama familia. Maana yake unajua nyumba ilibomolewa pakawa kama uwanja wa mpira, kulikuwa hakuna chochote.
Picha tunayo.
Picha mnayo. Lakini mheshimiwa mbunge akasema hata pamoja na mkuu wa wilaya wakasema ngoja kwanza wapate hifadhi kwanza. Japo la turubai wakapata hifadhi kidogo, lakini pia wakapata na mahitaji mengine ambayo kidogo yako siri kidogo. Lakini kiuhalisia mheshimiwa akasema tupate mwanasheria mzuri ambaye anaweza akasimamia haki ya familia hii. Akawakabidhi familia mwanasheria mzuri na hatimaye wamekwenda mahakamani, amesimamia kesi yao vizuri na wamepata haki yao kwa wakati.
Wewe kama msaidizi wa mbunge binafsi, kutokana na hiki ambacho kimetokea, je, katika eneo hili la Mwananyamala ni kesi mara kwa mara zinatokea au hii ndo ilikuwa kesi yenu ya kwanza?
Katika ofisi yetu tuna kesi nyingi ambazo mheshimiwa mbunge anazitatua. Ikiwa kesi iko mahakamani, tunaheshimu utaratibu wa muhimili huo. Cha msingi tunachokifanya, tunatafuta mwanasheria. Mheshimiwa mbunge nakumbuka kwanza na yeye mwenyewe ni mwanasheria, lakini ana wanasheria ambao amewaandaa kwa kuwasaidia wananchi wake. Wanasheria hao inapotokea kesi kama hizi, Mheshimiwa mbunge anatoa wanasheria kwa kwenda kuhakikisha kesi zilizoko mahakamani wanazisimamia na haki inapatikana. Na kesi nyingine tunaziona kwenye vyombo vya habari, nyingine si za jimbo letu, lakini tunaona kabisa kuna haja ya mienendo ya viongozi wetu ambao wanasimamia haki wabadilike. Wananchi wanapata tabu sana, lakini wenye fedha wameamua kufanya fedha yao kuwanyanyasa watu ambao wasiokuwa na chochote. Tunaona kabisa mtu unaweza kuwa na kiwanja kama hiki cha bibi, mtu akashusha tofali, akaweka wajenzi, akaendelea, hana hati yoyote ambayo inamwelekeza ni ya kwake, lakini fedha yake anajua akiitumia atapata haki. Tuambie mihimili hii. Mimi niwashukuru mahakama. Mahakama tumeona kabisa inabadilika kwa vitendo, inatoa haki kwa mujibu wa taratibu ambavyo zilizopo kwenye maandishi yao. Mahakama ninawapa pongezi sana, lakini nimpe pongezi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya. Kazi ambayo ameifanya kubadilisha mihimili ya serikali, bunge na mahakama, tunaiona kabisa inafanya kazi kwa kufata sheria na taratibu za nchi. Tumeona kabisa.
Hongereni kwa hilo. Lakini pia kuna swala ambapo awamu ya kwanza ya kesi tayari wameshashinda, wamekabidhiwa ardhi yao. Awamu ya pili kutokana na tukio ambalo wamefanyiwa la kuvunjiwa, je, ni nini haswa kinachoendelea kufanyika ili makazi yao yaweze kurudi kama zamani?
Mheshimiwa mbunge Abbas Tarimba yuko bungeni hivi sasa, lakini baada ya familia kupata haki yao tuliwasiliana na mheshimiwa mbunge, alikuwa nje ya nchi, na akasema anakuja na anafikia bungeni. Lakini mheshimiwa mbunge ni mtu ambaye anapenda haki kwa kila mmoja ambaye anaishi kwenye jimbo lake. Ninaamini sisi ndio washauri wake. Wale ambao walitekeleza uhaini huu, mimi nauita uhaini, ni uvunjifu wa taratibu na sheria za nchi, ni lazima wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria za nchi. Mama inatakiwa arudi kwenye nyumba yake, sio kupata tabu aliyopata sasa hivi akaanze kutafuta tofali. Aliyewajibika kufanya uhaini huu, ninaamini sheria itafata mkondo wake.
Asante. Basi kama wenyewe wa jimbo hili la Kinondoni mnasema Tarimba kama Tarimba, mbunge ameweza kusaidia, bibi ameweza kupata haki yake, na huyu ni alikuwa mwakilishi wa mbunge huo Mheshimiwa Bwana Abasi Tarimba, na hii ndio Mtaani. Leo tumekuletea yale matokeo ambayo bibi alikuwa akiyapambania ili kuweza kupata haki zake za msingi. Mambo, we ni mjukuu wa bibi, tuelezee furaha yako baada ya kukabidhiwa hii ardhi yenu ya Mwananyamala.
Poa. Hey, yani kwanza tunashukuru sana, tuna furaha. Kwa tunamshukuru kwanza Mheshimiwa mbunge, ametusaidia, yani ametusaidia sehemu kubwa sana mpaka kufikia hapa.
Ni hilo tu au una lingine?
Nashukuru la jiji toka mwanzo nimewatafuta, mjae kuniambia yani kunijibu vibaya, yani tena cha kuwapigia tu tuna tatizo mmetukimbilia mpaka leo tunasema asanteni na bado muendelee kutusaidia kwa sababu tumevunjiwa, kesi ilikuwa bado, tumeshinda, bado nyumba imevunjwa, tuwezi tukawa tunakaa nje, kwa tunataka atulipe nyumba yetu ili tukae ndani. Tunaomba serikali tusaidie pamoja na nyinyi toka mwanzo kutukimbilia mpaka sasa hivi, muendelee kutusaidia.
Unafahamika kama nani?
Kauthar.
Haya, asante.
Aya, asante na wewe.
Siku zote ZamaradiTV ni home of reality, na huu ndio uhalisia ambao tunawaletea, na hii ndio furaha ya wajukuu wa Bibi Juto baada ya kukabidhiwa ardhi yao. Ulikuwa na mimi ambaye nakuletea matukio ambayo yanatokea mtaani kila siku, si mwingine bali ni Shalfa Hamza. Nyuma ya kamera tuko naye Ahmed Uwezo. Mpaka wakati mwingine na muda mwingine tutakapokuletea tena mtaani. Bye.